Ndo Yanga, hii ndo Yanga.
Tuanzie hapa, mtani wenu yuko dimbani, akishinda anaenda kukaa juu kileleni dhidi ya Coastal Union.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuko salama, tunapumua, tuna afya, tunazungumzia michezo. Unajua Simba sio klabu mbaya na Simba sio wabovu kama watu wanavyofikiria, ila Simba kutana na Yanga ambayo ina ubora zaidi kushinda wao. Ndio maana kuta kila msimu tunaochukua Yanga ubingwa, Simba anashika nafasi ya pili. Tena kama msimu mwaka jana alijipatua mpaka kwenye pointi 2 akatuachia ubingwa. Mwaka juzi nakumbuka pointi 4 akaachia ubingwa. Kwa hiyo ukizungumzia Simba na Coast, yaani huwezi kusema eti Simba ndio ana pressure kubwa Simba kupata matokeo. Ni timu ambayo hata maandalizi yake unaona kabisa maandalizi ya Coast na maandalizi ya Simba ni vitu viwili tofauti. Ila kwa sababu Simba anakutana na Yanga Afrika ambayo ipo kwenye ubora, ndio hichi ambacho kinawakuta Simba Sports Club kuonekana ni timu ya kawaida, lakini sio timu ya kawaida sana, isipokuwa mpinzani Yanga Afrika yuko juu zaidi yake. Ndio mchezo wa kesho wa Simba Sports na Coast, maana yake hata ukiamua kubeti unakwenda kuipa Simba. Ila Simba huwezi kuipa magoli mengi kwa sababu Simba haina wachezaji wenye ubora wa kufunga magoli mengi kama Yanga Afrika. Ila ukiipa kwenye ushindi Simba kuanzia 1, 2 mwisho wao wanaweza kupata matokeo ya aina hiyo. Ila ukitaka magoli mengi kuanzia 4, 5, maana yake kama una beti lazima uifuate Yanga goli nyingi, sababu Yanga ni timu ambayo inakuonyesha ikianza mechi natamani magoli mengi kuliko Simba Sports.
Inawezekana kwa mara ya kwanza kesho tukashuhudia magoli mengi hayo unayozungumza wewe.
Haina wachezaji ambao walikuwa nao Simba hawakupi sababu ya kwamba wanaweza kufunga goli nyingi. Sababu wachezaji wao ambao ni ambao wao unaona hata kianza mechi sio kwamba wakupush sana. Mchezaji ambaye anapush sana muona tu mmoja Libasse peke yake na Anfet Oula, lakini wengine wote ambao walikuwa mbele pale wachezaji ambao hawana moto sana. Yaani Mpanzu anamsifia, lakini Mpanzu anamsifia kwa sababu amekwama. Mpanzu sio yule msimu ambao anakuja dirisha dogo atuonyesha kwenye ubora. Mpanzu leo sasa hivi ni Mpanzu wa kawaida, sio yule ambaye alikuwa na ubora mkubwa sana. Kwa sababu Simba ina maingizo ya kawaida. Ndio maana mwana mpaka leo Mpanzu anapata nafasi. Mimi na imani Mpanzu kwa Yanga sasa hivi hawezi kupata nafasi. Mchezaji ambaye anaonyesha moja kwa moja ile quality yake ambayo alikuja nayo imepungua kwenye timu. Huo ndio ukweli. Kama tuzungumze ukweli, huo ndio ukweli. Kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuja wa moto sana, lakini mwisho wa siku baki siku kama zinavyoenda anakuwa ni mchezaji ambaye ni wa kawaida mno kwa upande wa klabu ya Simba.
Lakini ndio timu ambayo ina safu ya ushambuliaji hatari, viungo wengi wako hatari, akina Kaleso, akina na tunamzungumzia kama huyo Libasege pamoja na Anicet Oula, Clatous Chota Chama, Mamba Lusaka.
Kwa hiyo ukiniambia Tanzania uchague timu ambayo ina forward hatari au ina mawenga hatari, unakwenda kuchagua Simba, si ndio? Wewe kama mwandishi kama kachague timu ambayo ligi ya NBC toka imeanza NBC, timu gani ambayo ina forward kali unakwenda kuichagua Simba? Huo utakuwa uongo. Sababu kuna timu ishafunga magoli 11, alafu unasemaje kuna timu ambayo ina goli 6 kwenye, alafu unasemaje ndio na forward kali? Zungumza mchezaji mmoja mmoja, mimi nitakuelewa. Sema fulani na fulani, tuende tufananishe hapo kidogo, mimi nitakuelewa. Labda useme Mpanzu ni mchezaji fulani ambaye yuko timu fulani, labda useme Libasa ambaye yuko timu fulani, hapo nitakupa vitu vya kiufundi. Lakini ukiniambia Simba na forward bora kwenye kufunga, inakuwa majibu ambayo sio sahihi. Yeye nakwambia ni ukweli, ndio kweli.
Ukiangalia Simba, ukiangalia Azam FC ambao wanashika nafasi ya tatu, ukiangalia Singida, ukiangalia na Yanga yako, unaiona wapi Yanga yako msimu huu?
Yanga ni timu ambayo ishajipambanua kwamba msimu huu inakwenda kuwa bingwa tena, haina washindani walipokuja. Mpaka sikwambie nyota njema huonekana asubuhi. Simba ni kama nilivyokuambia, ni timu ambayo inajitafuta kuja kuifanya iwe bora kuliko Yanga Afrika, lakini Yanga Afrika tayari kwa daraja lake ameshajiwekea kwamba kwenye ligi ya Tanzania daraja, Yanga Afrika daraja langu ni hili. Lakini ukizungumzia Simba ni timu ambayo inatengeza daraja ambalo lakuja kuipita Yanga ili yawe na ubora. Je, wewe kama mtangazaji, waandishi, wachambuzi, mashabiki, hiyo Simba ameitengeza timu ya aina hiyo kwamba Yanga iwe namba 2 aje kuwa namba 1? Au Azam je, wametengeza timu ya aina hiyo Yanga iwe namba 2 ya namba 1? Ukiangalia kwa jicho la haraka unakuta moja kwa moja ni bado. Yaani ni bado kuifanya Yanga iwe namba 2, yaani timu nyingine ije kuwa namba 1 kwenye ligi yetu ni uongo ambao upo wazi kabisa. Mtoto mdogo ukimuuliza hawezi kukupa majibu ya namna hiyo, sababu unaiona Yanga imeshaini kila sehemu. Yanga ina viungo wazuri, Yanga ina shambuliaji wazuri, Yanga ina benchi zuri la ufundi, Yanga ina viongozi bora, Yanga ina wanachama ambao wanatambulika. Yaani ni timu ambayo kwenye ligi yetu Tanzania tayari ameshaweka legacy yake kwamba mimi Yanga Afrika nafasi yangu ni hapa.
Wamerudi Meja Isamuhyo, ni wazi kuna alama zao tatu wataenda kuzisaka kutoka kwenu nyinyi.
Kivipi unapozungumza kivipi?
Wamerudi Meja Isamuhyo, mechi zao zote watakuwa wanapiga Meja Isamuhyo hivi sasa.
Sasa unazungumzia alama zetu kwetu sisi, yani kivipi? Nataka unieleweshe kwanza.
Watapokutana na nyinyi, maana
Yaani kwamba watatufunga au kwamba ile nyumba nyeupe? Basi sijaelewa hapo.
Ni wazi wao wanaona kabisa kama mtaenda jumba jeupe mtakatwa alama 5.
Kama mtaingia uwanjani moja kwa moja vile ambavyo wanavizania wao na mlivyovikwepa msimu uliopita, mnaweza mkakutana nao.
Sasa uzuri wake shirikisho la mpira Tanzania TFF limeshasema kwamba klabu ambayo itaonekana imefanya viashiria vya madawa ya kulevya itakuwa na adhabu endapo ile timu ikagundulika kweli haijaingia kwa sababu fulani. Sawa, utakata pointi 3 za Yanga. Je, huyu ambaye ataonekana yeye amefanya adhabu yake ni nini kwenye kanuni sijajua, lakini nina imani Yanga Afrika haikugoma kuingia vyumbani ya msimu mwaka jana kwa kuiogopa Simba Sports. Sio kweli, bali kulikuwa na viashiria vyumba kuwa na madawa ya kupunguza nguvu. Kwa hiyo wachokiona wao bora akae nje ya uwanja apate matokeo. Alipata matokeo ya sare kutofunga Simba. Lakini na imani kwa msimu ambao tumeuanza, kama vitu vitakuwa sawa, Meja Isamu tunaingia vyumbani bila shida yote. Yaani sasa hivi Simba kuifunga Yanga ndio story ambayo inasubiriwa. Yaani Simba kuifunga Yanga story ndio ambayo inafanyaje inasubiriwa, lakini sio Yanga kuifunga Simba tena. Ni story ambayo imezoeleka mioyoni mwa watu, mashabiki wa Simba wenyewe wanajua, mashabiki wao wanajua, viongozi wao wanajua namna gani Yanga itakuja kufungwa na Simba. Ndio maswali ambayo Watanzania wengi, wa Afrika wengi wanayasubiria.
Kituo kinachofuata sasa dhidi ya Pamba Jiji pale KMC.
Nadhani tunajipanga kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Ijumaa tunakwenda kuisupport timu yetu dhidi ya Pamba Jiji uwanja wa KMC Complex, ambapo mchezo utakuwa majira ya saa 3. Tukimaliza mchezo tunajipanga na kuelekea Arusha kwenda kutafuta alama 3 zingine, michezo mitano, alama 15 ndio itakuwa fair kwetu, sababu ni timu ambayo inakuonyesha kila mchezo natamani matokeo ya ushindi. Kwa hiyo nina imani tuombe wana Yanga tupambane, tuombe uzima, tuombe afya, tukaisupport timu yetu siku ya Ijumaa katika uwanja wa KMC Complex.
Shukrani sana.
Asante sana.